Sheria ya ununuzi wa umma imetoa fursa kubwa sana kwa wazawa. Sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake imetoa fursa kubwa sana kwa wataalamu wa ndani. Kwa hiyo tuombe mtumie fursa hii pia kujadili kidogo kuhusu namna mnavyoweza kushirikiana, kuchangamkia fursa za tenda zitakazotangazwa. Na nadhani mwenyekiti wetu wa mafundi unanielewa, lazima kukaa kimkakati, kushirikiana wakandarasi wakubwa pamoja na mafundi wadogo, ili kazi zile zinapotokea tuweze kufaidika nazo. Meneja wetu hapa wa PPRA, nitaomba baadaye kidogo uzungumze kidogo kwenye hili ili waweze kufahamu kwamba sheria yetu ina upendeleo mkubwa sana kwa wazawa. Kwa muda mrefu Watanzania tumekuwa kama watazamaji. Sasa zile tenda ambazo tuna meneja alikuwa anaelezea hapa, kwa mfano nilikuwa naitoa, tunategemea kwamba zile zinazohusiana na umeme mafundi wetu muweze kushiriki. Wale wakandarasi wetu tulionao, basi tuwaombe na nyie mjitahidi muweze kuwashirikisha mafundi, na kama tulivyozungumza, wale mafundi ambao ni vishoka muwaondoe kabisa kwenye mifumo yenu, ili mbaki na wale watu wenye sifa, kwa sababu ndio agizo tayari tumeshalitoa na ni maazimio ya kikao hiki. Na tuombe muwe na vikao vya mara kwa mara vya kubadilishana uzoefu, kubadilishana fursa, ili waweze kujua fursa zilizopo na namna bora ya kuweza kushiriki kwenye tenda ambazo zitatangazwa na taasisi zetu za serikali. Bahati nzuri meneja wetu wa PPRA kanda ya Magharibi anafanya kazi nzuri, ili amelipokea kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba nyinyi mafundi wetu mnanufaika na fursa zinazopatikana kwenye tenda mbalimbali, namna ya kufanya ili kuweza kushiriki kwenye zile tenda kwa bila kuvunja sheria, ili na nyinyi muweze kunufaika. Na nyinyi mkinufaika, sisi serikali tunafurahi kwa sababu mtakuwa mmewezeshwa.
Kwenye mkoa wetu wa Tabora mpaka sasa hivi mafundi ambao au wataalamu ambao wana leseni wako 162, lakini tunajua mkoa wetu wa Tabora kwa idadi ya watu ni ya tatu. Kwa hiyo bado kuna watu wengi sana wanahitajika kwa ajili ya, tuna watu zaidi ya milioni 3. Ukijaribu kutafuta idadi ya kaya basi unakuta ni kaya nyingi na majenzi yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo bado demand, mahitaji ya mafundi wataalamu wenye leseni bado ni kubwa. Kwa hiyo ni waombe wenzangu ambao hawana leseni tukazane ili tupate hizo leseni ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Baadhi yao wamejiajiri, kuna ambao wamejiajiri wenyewe, kuna wengine ni wakandarasi, wameanzisha kampuni zao, wanafanya kazi za ukandarasi na wameajiri mafundi wenzao, na kuna wengine wameajiriwa labda kwenye taasisi za umma na kadhalika, nao wako hapa, ni miongoni mwetu siku ya leo kwa sababu ni wataalamu wa kufunga mifumo ya umeme. Tuna imani baada ya mafunzo haya mafundi wote wasio na leseni wataomba leseni EWURA mapema iwezekanavyo, na sisi tupo tayari kutoa msaada wowote ambao unahitajika ili kuwawezesha waweze kutuma maombi yao ya leseni. Ndugu mgeni rasmi, vifungu vya 5 na 6 vya sheria ya umeme sura ya 131 ya sheria ya Tanzania vinaipa uwezo EWURA kutekeleza majukumu ya kiudhibiti wa kiufundi na kiuchumi wa sekta ya umeme kwa Tanzania bara ili kulinda maslahi endelevu ya wadau, watoa huduma na watumia huduma ya umeme. EWURA hutekeleza majukumu hayo kwa kutoa leseni kama nilivyosema, kusimamia ubora wa huduma zinazotolewa. Kwa mfano, wataalamu wetu hawa lazima watoe huduma ambazo ni nzuri na zinaendana na viwango ambavyo tumejiwekea katika nchi yetu ya Tanzania. Lazima wajali afya na usalama, mali na mazingira wanayofanyia kazi, na ufanisi wa huduma na kuidhinisha viwango na tozo za huduma. Pia tunafanya kazi ya mikataba ya ununuzi, kuidhinisha mikataba ya ununuzi wa umeme kwa lengo la kushamirisha ushindani na kukuza uchumi. Kwa hiyo kuna wawekezaji ambao wamewekeza kwenye kuzalisha umeme. Sisi kama EWURA tunahakikisha kwamba ile mikataba wanayoingia, mfano na TANESCO kumuuzia umeme, tunaiangalia na kuidhinisha. Aidha, kifungu cha 8 cha sheria hiyo kinaeleza kuwa mtu yoyote mwenye nia ya kuzalisha, kusafirisha, kufanya biashara ya umeme na nchi nyingine au kufunga mifumo ya umeme atalazimika kuomba leseni EWURA. Kwa hiyo sisi tunatekeleza sheria kwenye sekta yetu ya umeme ya kutoa leseni na kusimamia shughuli zote ambazo zinafanywa na watoa huduma. Pia kifungu cha 37 cha kanuni za umeme za mwaka 2020 kinawataka wazalishaji na wasambazaji wadogo wa umeme au wazalishaji wadogo wadogo kuwa na leseni ya kuendesha miradi hiyo au kusajiliwa na mamlaka kabla ya kuanza kuendesha biashara ya umeme. Tunajua mahitaji ya umeme ni makubwa, kwa hiyo serikali peke yake haiwezi kutoa huduma. Kwa hiyo tumeanzisha tumeweka mikataba, mifano ya mikataba ambayo sekta binafsi wanaweza wakafanya shughuli za kuzalisha umeme na kuuza, kwa maana ya kumuuzia TANESCO ambaye kisheria amepewa majukumu ya kusambaza na kutoa umeme kwa wateja au wananchi. Na leseni hutolewa kwa shughuli zenye uwezo kwenye mikataba hii midogo midogo ya kuzalisha umeme. Leseni hutolewa kwa shughuli zenye uwezo wa kuzalisha umeme zaidi ya megawati 1. Kwa hiyo kama unaweza kuzalisha umeme wa sola ambao unaweza kupata zaidi ya megawati 1, basi tunakupa leseni. Lakini kama unazalisha chini ya megawati 1, basi tunakusajili. Kwa hiyo kuna watu wengi tu ambao wapo kwenye sekta binafsi wameona fursa kwenye maeneo mbalimbali, mfano umeme wa maji, jua na kadhalika, wamewekeza na wameweza kupewa leseni, wanazalisha na wengine wanauzia TANESCO.